Na mtazamaji wa Manara TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa halmashauri kuu kamati ya taifa ya CCM ambaye ni miongoni mwa wageni ambao ama viongozi walikuja kutoa salamu za mwisho kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Na kwa faida ya watazamaji wa Manara TV, kwanza wajitambulishe, alafu zeni utuambie Mheshimiwa Lowassa kwa upande wako wewe kama wewe ulikuwa unamchukulia kama kiongozi wa aina gani?
Mimi kwanza kwa jina naitwa Sudi Kasim, wengi wanapenda kuniita Big Respect. Ni mjumbe wa Baraza Kuu Jumuiya ya Wazazi ngazi ya Taifa CCM. Mheshimiwa Lowassa marehemu ni kiongozi wetu, ametulea, ametukuza kwenye taasisi ya siasa na hatimaye leo ametutoka. Amefanya mengi mazuri, mengi mema, mmekuwa mashuhuda toka sisi vijana wadogo mpaka tunakuwa, na ametufanya mpaka tumekuwa kwenye siasa kupitia kwa kazi zake, ufanyaji wake wa kazi, jinsi anavyowajibika, jinsi anavyosimamia serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha vinasimama na vinaimarika na vinafanya kazi zake kwa ufanisi na uweledi. Lakini yote kwa yote, sisi sote hapa duniani tunapita, lazima ifike mahala Mwenyezi Mungu anakuita na lazima ufariki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hakuna njia nyingine mbadala ya kwenda kwa Allah zaidi ya kufariki. Kwa hiyo tunasema wakati wake umefika na amefariki.
Sasa.
Na hii ni funzo kwetu ambao tumebaki duniani kwamba sasa tunapoishi kwenye dunia hii tujue kuna kufa. Kwa hiyo tuishi kwa amani, kwa upendo, kwa ushirikiano, lakini kuwa na hofu ya Mungu kwamba kuna siku na wewe utakuwa miongoni mwa wafa na utafariki. Umetengeneza amali gani huko unakokwenda kesho kwa Allah? Yangu ni hayo.
Shukrani sana.
Asanteni sana.